Ndugu wanahabari, niombe nitoe shukrani za kipekee kwa asasi ya Foundation for Disability kwa kutambua mchango wa Shirika la Viwango Tanzania na hususan kwa watu wenye ulemavu na kuja hapa leo na kutoa tuzo maalum kwa shirika letu. Tuzo hii ni alama kuwa mpango wa kurudisha kwa jamii, yaani CSR Policy, tunaitekeleza vizuri na ni wajibu wetu bali ni sehemu muhimu ya maono yetu kwa maana ya shirika na ya kijamii kwa ujumla. Vile vile ni ishara kuwa TBS ni zaidi ya kuandaa viwango, kuthibitisha ubora wa bidhaa na kufanya kaguzi mbalimbali sokoni. Pia tuna nafasi kubwa katika kuwezesha jamii yetu ya Watanzania na hususan kwa kipekee katika kundi hili maalum la walemavu. Tunashukuru kuwa mchango na jitihada zetu za dhati tulizozifanya zaidi ya miaka 15 ya kuwasaidia watu wenye ulemavu zimetambuliwa na tunawaahidi huu sio mwisho, ni uendelevu. Lakini pia tupo nao pamoja katika kuhakikisha tunaendelea kuboresha ustawi wa jamii na katika kundi maalum hili la walemavu. Ndugu wanahabari, CSR Policy ni muhimu kwa kuwa inaakisi wajibu wa shirika katika kuihudumia jamii zaidi ya majukumu yetu ya msingi kwa kutoa msaada katika makundi mbalimbali yenye wahitaji sambamba na kujenga imani na wadau na kukuza maendeleo endelevu. TBS imekuwa ikitoa misaada kwa jamii kwa njia ya kurudisha kwa jamii katika nyanja za elimu, afya ya usaidizi kwa watu na afya ya usaidizi kwa watu wenye ulemavu. Katika kipindi cha mwaka 2024/25 TBS imeweza kuwawezesha makundi mawili ya walemavu katika vifaa, makundi mawili ya afya katika ujenzi wa kituo cha afya pamoja na makundi manne ya shule katika ujenzi wa madarasa. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, nipende kuwashukuru kuwa TBS inajali maslahi ya jamii na ndio maana utekelezaji wa sera ya kurudisha kwa jamii ni shughuli ya msingi na ni ya kipaumbele katika taasisi yetu.
Sisi kama taasisi ya Foundation for Disabilities Hope leo tumewiwa kuja kutoa tuzo kwa kutambua mchango mkubwa wa TBS kwa makundi ya watu wenye ulemavu. TBS imefanya vitu vingi kwetu sisi watu wenye ulemavu. Imekuwa ikitusupport vifaa saidizi, imekuwa ikitusupport shughuli mbalimbali. Kwa sisi kama watu wenye ulemavu tumeona kwamba tutambue jitihada hizi nzuri zinazofanywa na TBS, lakini pia kuendelea kuwatia moyo kwamba sisi watu wenye ulemavu tunatambua mchango wenu na tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunatengeneza huduma jumuishi. Kwa hiyo kwa dhati ya moyo wangu ni kushukuru sana Mkurugenzi Mkuu kwa namna ambavyo uongozi wako umekuwa ukijali ujumuishwaji wa makundi ya watu wenye ulemavu. Lakini pia nimpongeze sana, tunafahamu haya yote yanafanyika chini ya jemedali wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa yeye chini ya usimamizi wake umeweza kutengeneza ujumuishwaji. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya watu wenye ulemavu tunatambua mchango wa TBS mkubwa na tunaomba Mheshimiwa Mkurugenzi muendelee hivi kuona kwamba tunaweza kufikia ujumuishwaji wa makundi ya watu wenye ulemavu, na tunadhani TBS ni taasisi ya mfano wa kuigwa kwa kutengeneza ujumuishwaji wa makundi ya watu wenye ulemavu, na tunaomba taasisi zingine pia zijifunze kupitia TBS kwa namna ambavyo wametengeneza ujumuishwaji katika utoaji wa huduma katika usaidizi wa makundi ya watu wenye ulemavu.